Sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term, ama kuna maneno mengine? Two term, sio hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri.
Kura tutajaza. Hii kura hii tutajaza, msijali, kura itajaa, sitajaa.
Tunataka uchaguzi ambaye inakuja. Wewe kama Erastus, kaa kama shujaa ya Wakenya, kaa kama Maraga vile alisimama.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hatimaye William Samoei Ruto ametengeneza tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Erastus Ethekon ndio amechaguliwa kama mwenyekiti ambaye atakuja kusimamia hizo kura za mwaka wa 2027. Kuna makomishna wengine pia wameweza kuteuliwa na William Samoei Ruto wasaidiane na Ethekon katika huo uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na sasa imani ya Wakenya iko kwa hawa makomishna na IEBC ambayo imeteuliwa na William Samoei Ruto. Je, itakuja kuwafanyia wananchi kwa haki na usawa ama itakuja kuwa na dosari kama vile ambavyo ilifanyika pale mwaka wa 2022 ambapo Wafula Chebukati amekuwa akilaumiwa na wananchi kwa kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi kwenye kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2022. Unajua watazamaji wangu, kuna mambo ambayo yamekuwa yakitendeka kabla William Samoei Ruto hajatengeneza hii tume huru ya uchaguzi na mipaka. Kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakisema kwamba haiwezekani William Samoei Ruto akakuwa one term president. Wako tayari kufanya jambo lolote lile ambalo litamwezesha William Samoei Ruto kufanya miula miwili. Kuna baadhi ya viongozi kutoka kule Rift Valley, hasa huyu mbunge Oscar Sudi ambaye amekuwa akisema kwamba watatafuta kura za kujazia. Hata kama William Samoei Ruto hatakuwa na kura za kutosha kuwa rais, watamtafutia kura za kutosha ili aweze kushinda uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kuna huyu women rep, watazamaji wangu, kutoka kule Wajir ambaye alizungumza hadharani na kusema ya kwamba wataiba kura, liwalo na liwe, William Samoei Ruto ni lazima akuwe two term president. Watazamaji wangu, baada ya hayo matamshi kutoka kwa huyo women rep, Wakenya wameanza kuwa na maswali mengi kuhusiana na IEBC ambayo imeteuliwa na William Samoei Ruto. Je, ni IEBC ya kuaminika kweli? Kwa sababu inaonekana kuna jambo fulani ambalo limefichwa, sisi wananchi hatulijui kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kuna jambo ambalo hao viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanalijua vile ambavyo watamfanya William Samoei Ruto ashinde kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Yale maneno ambayo huyu women rep kutoka kule Wajir aliyasema ni maneno mazito sana kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Ni maneno ambayo yanaweza kuchochea fujo kwenye huo uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakitaka huru ya uchaguzi na mipaka ambayo itakuja kuwafanyia wananchi kazi kwa haki na usawa, kuegemea kwenye upande wa serikali ama kuegemea kwenye upande wa upinzani. Ni tume ambayo inatarajiwa kuja kuwafanyia wananchi kazi kwa njia ambayo ni ya haki. Lakini sasa kulingana na vile ambavyo hao viongozi wameanza kuzungumza, watazamaji wangu, hii ni ishara ya kwamba kuna njama ambayo imepangwa ili viongozi wakuje kufanya mbinu ambazo wanaweza ili waibe kura na kumfanya William Samoei Ruto ashinde kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Watazamaji, wananchi sasa hivi hawana imani kabisa na hizi IEBC hapa nchini Kenya, kwa sababu kama tayari huyu women rep ameanza kusema kwamba wataiba kura, hiyo ni kumaanisha hata hii IEBC ambayo imechaguliwa tayari imeanza kuonekana iko na udhaifu wake. Kuna dosari ndani ya IEBC. Unajua watazamaji wangu, pale mwaka wa 2022 kwenye ule uchaguzi wa urais, kabla ya zile kura hazijaweza kutangazwa siku ya mwisho, kulikuwa na tofauti kati ya wale makomishna ambao hawakuwa wanakubaliana na Wafula Chebukati. Kuna kitu ambacho kilifanyika, kuna kaukora fulani ambako kalifanyika kakaleta utengano pale kwenye ile IEBC. Kuna wale ambao walikimbia, hata sasa hivi hawapo hapa nchini Kenya, sijui wanaogopa nini, wanaogopa maisha yao, maisha yao yamo hatarini, kwa sababu kuna siri ambazo wanazijua kuhusiana na huo uchaguzi wa mwaka wa 2022, kumaanisha kwamba haukuwa wa haki na usawa, kwa sababu Kama huo uchaguzi ungefanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki na usawa, hatungeona utengano, wote wangesikizana na wangeenda kuannounce zile final results wakiwa kimoja. Lakini kipindi ambacho zile results zilikuwa zinakuja kuwa announced, kuna baadhi ya wale makomishna ambao walikuwa wamejitenga kabisa na huo uchaguzi, kwa sababu ni uchaguzi ambao ulionekana au kuwa wa wazi kabisa wakati William Samoei Ruto alikuwa anatangazwa mshindi. Na watazamaji wangu wako na maoni gani kuhusiana na hii tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo imetengenezwa na William Samoei Ruto? Wananchi wanaomba tu kitu kimoja. Hii IEBC isijaribu kuwasaliti wananchi, isijaribu kuleta udhaifu wowote katika uchaguzi ujao, isijaribu kuleta ukora, isijaribu kuleta wizi, isimame na ukweli. Kama wananchi wamesema hawataki kiongozi, IEBC isiwalazimishie wananchi kiongozi ambaye hawamtaki, kwa sababu wamepiga kura kwa wingi na kuoneshana ya kwamba sisi tunataka kiongozi fulani. Kuna huu msemo kutoka kwa viongozi wa UDA ambao wamekuwa wakisema ya kwamba hawawezi kushindwa kwenye uchaguzi ujao, wananchi watawapigia kura na hata zisipotosha watatafuta wajazie. Sasa mimi nashindwa, kama hazijatosha watazitafuta wapi? Kwani kutapigwa kura kwa mara ya pili ndiposa hizi kura ziweze kupatikana? Kumaanisha kuna njia ambayo wanaijua wao wataitumia ili wapate kura zaidi kuongeza kwenye ushindi wa William Samoei Ruto. Na hilo ni jambo ambalo watazamaji wangu huenda likaleta fujo tena hapa nchini Kenya, kwa sababu wananchi sasa hivi wapo macho, hawataki ukora wowote pale IEBC, hawataki mambo ya wizi, hawataki any irregularities, hawataki mambo ya kuoneshana ya kwamba IEBC ni kama inawaforce wananchi ama inapendekeza kiongozi fulani awaongoze wananchi katika muula wa pili. Watazamaji wangu, haitakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kuchaguliwa pale mwaka wa 2027, hata akitumia mbinu gani, hata kama tu vile ambavyo wanasema eti wataiba, kuiba haitakuwa ni rahisi, kwa sababu nao wananchi watakuwa macho. Wakipiga kura wanajua kura zao vile ambavyo zinahesabiwa, na hasa hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, kulingana na ile teknolojia ambayo ipo sasa hivi, watakuwa makini sana vile ambavyo kura zitakuwa zinapigwa. Wao tayari ndio wapigaji kura wengi, na asilimia zaidi ya 70 ya wananchi, sio vijana wa Gen Z peke yake, Wakenya kwa ujumla, asilimia zaidi ya 70 wanaona nchi ya Kenya inaongozwa kwa njia ambayo haistahili, na kwa hivyo hawawezi kufanya makosa ya kurudisha serikali ambayo wamekuwa wakipinga mpaka kupitia kwenye maandamano. Hawawezi kufanya hayo makosa na kuichagua tena iendelee kuwaongoza kwa njia ambayo isiyofaa. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi wakizungumza baada ya William Samoei Ruto kutengeneza hii tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo sasa ndio itakuwa inasimamia uchaguzi mkubwa ujao mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia ama ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tunataka uchaguzi ambaye inakuja. Wewe kama Erastus, kaa kama shujaa ya Wakenya, kaa kama Maraga vile alisimama. Iko mauchaguzi ndogo ndogo ya ma MCAs, ya ma MPs, ya maseneta, na hapo hapo ndio utapatia opposition nguvu ama ndio utaparalyze opposition, na hapo hapo ndio utaonesha ishara ya kwamba unafanya kazi na wananchi ama unafanya kazi na upinzani ama unafanya kazi na serikali. Ni kwa hiyo mauchaguzi ndogo ndogo. Sasa tunakuomba kama ndugu yetu, kama kijana wa tumbo wa mama yangu, Kelipita Yong, be careful kwa hii uchaguzi ambayo inaenda kwa ya mauchaguzi ndogo ndogo hizi. Be careful, peana imani yako kwa Wakenya, ndio ikifika kwa uchaguzi ya ile kubwa ya national ya taifa mzima, hakuna Mkenya atakuwa na tashwishi yoyote ya kwamba chama ni wa IEBC ni mtu wa dhuluma. Tayari ukitenda haki saa hii, hapo mbeleni sisi hatutakuwa na shida na upande wa uchaguzi ama hatutakuwa na shida na IEBC. Itakuwa ni sisi wenyewe kupambana na polling station katika pale chini. Asanteni sana.
Mimi nakuhimiza hii mambo ya mashine takana hata kuoshwa kabisa, osha ile nini, kuna virus iko kwa hiyo nini, virus iko mingi hapo ya zamani Ya kina Kivuitu, osha kabisa. Hii ya kina Chebukati, osha kabisa hiyo. Tunataka, tunaamini wewe. Hapo ndio nitakana uchunguze kabisa.
Tunakuaminia.
Hii mambo ya machine kwang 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 kwang, ndio unaona vijana wanaweza kuwa na hasira.
What I can tell Erastus, my brother, that position you are elected is very hot. We would like you to work professionally. That's what professionally, and that's what Kenya will want. We don't want kazi imefanywa kando na kando, but work as a learned person so that you can make Kenyans be happy. Because
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikia, hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi ambao wanaona ya kwamba sasa uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 huenda ukakuwa na dosari tena, huenda ukakuwa na maswali mengi endapo IEBC haitasimama wima na ukweli, haitasimama na vile ambavyo wananchi wanataka. IEBC kuwalazimisha wananchi viongozi ambao hawawataki ni jambo ambalo sasa hivi haliwezi likafanyika. Enough is enough. Mahali imefika, wananchi wamechoka kuongozwa na utawala mbaya, kutawaliwa kwa njia ambayo isiyofaa, serikali ambayo haiwajali wananchi wake, haiwafanyii kazi. So pale 2027 watazamaji wangu, sasa hawa makomishna wa IEBC pamoja na mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon, macho yote yapo kwao, wahakikisha kwamba wanafanya uchaguzi ambao ni wa kuridhisha wananchi, uchaguzi ambao ni wa haki, uchaguzi ambao haujapendelea upande wowote ule, na uchaguzi ambao hauna wizi ama dalili za kuoneshana ya kwamba kuna any irregularities ambazo zilitumika kwenye huo uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo imeteuliwa na William Samoei Ruto ili iweze kusimamia uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa maoni yako wewe mtazamaji, unaona ni tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo itakuja kuwa ya haki na usawa ama huenda ikakuwa na dosari kama ile ya mwaka wa 2022 ambapo wananchi hawakufurahishwa na yale matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa urais hapa nchini Kenya? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu ama kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.